Jina langu ni Paulo Himida Abdalla, diwani wa kata ya Itaja. Nafahamu kwamba mimi nafasi yangu ni ya uwakilishi na wakilisha wananchi kule wilayani. Moja ya kero ambayo nimeshawahi kuwasilisha kule wilayani kwenye vikao vyetu ilikuwa ni barabara kutoka Sagara Gairu Pohama. Hii ilikuwa ni kama pario, maana ilikuwa haipitiki. Ilikuwa ni njia mbaya sana makorongo, na tulipowasilisha kule, nadhani mkurugenzi kama wajibu wake wakishirikiana na idara husika waliingiza kwenye bajeti na kwenye mtandao, tukapeleka pale TARURA. Na namshukuru sana mheshimiwa mbunge, aliidaka kuanzia TARURA mpaka kufuatia kule wizarani, na kule wizarani ndivyo walivyotuletea fedha nyingi za kutosha, kwa maana kwamba leo umeona mtambo anafanya kazi kwa ajili ya kufungua barabara ya kutoka Sagara Gairu Pohama. Kipekee nimpongeze sana mbunge, amekuwa msikivu. Kila nikimpa kero ya kata yangu anaifanyia kazi. Moja pia alishachukua habari ya kukosekana kwa umeme kata ya Itaja. Alipambana kwenye maeneo husika, aliobana wakandarasi kwa wakati wake, umeme akatengenezwa, na ukipanda kule juu unaona kila mahali nguzo zimesimama. Na wakati wowote tu wananchi wataendelea kunufaika na huo umeme. Sambamba na hilo, bado mbunge amebeba shughuli nyingi za Itaja, kwa maana kwamba ni kama kero kwake. Mradi ya maji, mradi ya afya, hayo yote anayo. Tunaamini kwa wakati, kwa jinsi anavyokuwa na kwamba huwa anafuatilia na mfuatiliaji mzuri, atafanya, atatekelezeka. Lakini mwisho niseme kwamba mbunge amefanya kazi kwa muda mfupi sana na kazi imeonekana kubwa sana. Tungekuwa na mbunge yani kama angedumu madarakani kama wabunge wengine waliofanya kwa muda wa miaka mingi ambao wamefanya, maendeleo yake yalikuwa ni makubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo kuna haja ya kumpongeza, kuna haja ya kumtia moyo, na tunaamini hata zile kero ndogo ambazo anazo zitaisha kwa wakati, maana ni mchapakazi.
Jina langu naitwa Bwana Swalehe Shabani Mkumbo, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Itaja. Kata hii ina matawi 6. Miongoni mwa matawi ambayo yalikuwa na ugumu wa kupita au kufika kwenye maeneo ya kata ni tawi la Gairu, tawi ambalo lilikuwa halina miundombinu. Kwa sasa hivi Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ambayo iko mamlakani sasa inawajibika vya kutosha, inafanya shughuli zote kulingana na wawakilishi wetu, hasa Mheshimiwa diwani, hasa mbunge wetu Mama Samia Suluhu ambaye ni rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kazi wanazozifanya ni kubwa, kusimamia serikali yetu na kusimamia ilani yetu. Kwa maana hiyo, mojawapo katika shughuli za kimsingi na za kimkakati ni miundombinu ya barabara na miundombinu maeneo mengine ya zahanati, elimu, hasa barabara kwenye eneo letu hili. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaendelea kufanya vizuri kusimamia serikali yake, na serikali ni sikivu. Kwa hiyo kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Itaja, tunampongeza sana mbunge wetu kwa muda wa miaka michache ambayo sasa anayo, muda wa miaka michache sana. Akidumu kwa miaka mingine inayokuja atatengeneza mambo makubwa yanayoonekana. Tunasema Chama cha Mapinduzi kiendelee kusimama imara kwa ajili ya kusimamia ilani na wananchi wanaona.
Niendelee kushukuru kwa sababu sisi wananchi wa Gairu, sasa wa Gairu tulikuwa na shida sana kupitisha mazao yetu. Sababu mazao yetu sasa yatapita kwa vizuri na kuwa tumefungua biashara. Wananchi walikuwa wanapandisha kwa punda, sasa watapita kwa magari, watapita kwa pikipiki. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru mheshimiwa wetu Ighondo kwamba katika barabara hii magari yatapita. Kwa hiyo tutakuwa tunafaidika sana kwa na miundombinu mingi ya kusafirisha mazao yetu bila kujali msimu na kuaje. Kwa hiyo nimpe hongera, na mimi kama mwananchi nimefurahi kweli kweli kwamba barabara ya Gairu Sagara inatobolewa na mheshimiwa wetu Ighondo.
Kwa majina naitwa ndugu Richard Daji Amasi, ni mwananchi wa kijiji cha Sagara. Kwanza kabisa napenda kumpongeza mheshimiwa mbunge kwa ajili ya barabara Sagara Gairu Mrumba, kwa sababu barabara ya Gairu, kitongoji cha Gairu, hasa kitongoji cha Gairu, wakati wanapitisha mazao walikuwa wanahangaika kwa punda, yani sana sana kwa punda na kubeba mizigo. Yani barabara ilikuwa ipitiki, lakini sasa hivi barabara imetengenezwa. Kwa niaba ya wananchi wa Sagara tunamshukuru mheshimiwa mbunge.
Mimi naitwa ndugu Wilson Haji.
Wa kijiji cha Sagara. Nampongeza sana diwani kwa ajili ya maendeleo hapa, kwa ajili ya barabara inapitika wakati ilikuwa haipitiki. Napongeza uongozi wote na chama chetu cha Mapinduzi kinajali wananchi wake kwa maendeleo endelevu. Napongeza pia, nampongeza mbunge wetu Ramadhani Ighondo kutufanyia barabara hii inakuwa barabara nzuri, na magari yote yanayotoka huko mkoa wa Manyara hasa zile haisi wanapita hapa kila siku kwa ajili ya hili barabara. Kwa hiyo kuzunguka Mgori na kwenginepo hamna, watapitia Sagara. Hii ni kazi ya mbunge wetu Ighondo, amefanya vizuri mno. Miundo mbinu, pikipiki walikuwa wanaanguka wanashindwa kupita na mizigo yao hapa. Kwa hiyo leo pikipiki inapita bila abiria kushuka. Kwa hiyo napongeza uongozi wa kata, pongeza mbunge wetu, pongeza pia kijiji, na pongeza pia na chama. Wote nawapongeza pamoja na katibu wa mbunge, na wapongeza kwa kazi nzuri ya maendeleo hapa Sagara. Watuletee maendeleo endelevu zaidi ya hapa. Naamini kwa mwanzo huu basi tutafika mbali. Mungu ambariki na ubariki uongozi wote.
Hiyo kwa majina yangu naitwa Mikaeli Irunde Irunde. Ninashukuru sana barabara hii kutengenezwa kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana hasa tunapopandisha kwenda Sagara na kwingine kuko Singida vijijini. Kwa hiyo nashukuru uongozi uliopo madarakani na nawapongeza sana, waendelee kufanya hivi ili watukamilishie zoezi hili.
Mimi kwa jina naitwa Paulo Yohana kutoka Gairu, kitongoji cha kijiji cha Sagara. Mwanzilishi wa kufyeka njia hii ndio mimi na mwenzangu Shabani Mambo.
Jambo ni wapongeze tu kwa kazi wanayofanya na tunaamini watafanya kwa viwango vinavyohitajika, kwa sababu hajawahi kutuangusha mahali popote alipopewa kazi na halmashauri ya kwetu. Kwa tunaamini atafanya vizuri, barabara iwe na viwango vinavyohitajika kwa kadri ya mapatano walivyopatana na TARURA. Yeah.
Asante. Mheshimiwa Diwani,
Kipekee nitoe shukrani nyingi kwa mkandarasi. Tumeona kweli ameutoboa mlima. Palipokuwa pagumu sana tulidhani kama itawezekana, lakini kwa uwezo aliona na mtaalamu aliyenaye ambaye ni mhandisi wake ameweka ramani vizuri, na nadhani pia upana uko vizuri nilivyokuwa nauangalia. Nadhani changamoto sio itaisha. Kwa sana aikamilishe kazi, Mungu abariki. Na kwa kuwa ni mzalendo, afanye kama mzalendo. Kama ni hapo.
mwenyekiti wa kijiji, kuna jambo?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kazi yake kwa kushirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameendelea Singida yetu vizuri kwa kusaidia kumaliza mtoto barabara. Pia nadhani yuko vizuri, vifaa viko vingali vizuri, tunapongeza kwa kweli.
Mwananchi mmoja pale. Mwananchi mmoja kwa
Faraja Paulo.
Basi mimi nishukuru, naendelea kumshukuru mbunge, pia nimshukuru mkandarasi, na tunaendelea kumpa kampani na pia tunaendelea kulinda vifaa vyake, na pia kwamba tunahakikisha kwamba atamaliza kazi kwa kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo mkandarasi, usiwe na wasiwasi, sisi ni wa kwako. Pale ambapo tunahitaji kampani, unaweza kutupiga kampani kwa sababu